Katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 na mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho katika Kristo Yesu. Mwanadamu anapoamua kumpokea Yesu Kristo, kile huwa kinafanyika ni kwamba Yesu Kristo huwa anamfufua kwanza. Ujue kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa amekufa katika darubini za mbinguni ama katika kompyuta za mbinguni haonekani. Amekufa, huwa anahesabiwa mbinguni huwa kwamba huyu mtu amekufa kwa sababu ya maovu yake. Lakini anapoamua kwamba anampokea Yesu Kristo, kile huwa kinafanyika kwamba Yesu Kristo huwa anamfufua yule mtu, na akishamfufua anachukua kitu kinaitwa roho ya huyo mtu. Akichukua roho ya yule mtu, anaenda anaiketisha pamoja na Kristo Yesu pale upande wa kuume wa Mungu Baba. Ujue kwamba Biblia inasema kwamba roho ndio itiao uzima, mwili haufai kitu. Kwa hivyo roho ndio mwanadamu mwenyewe. Yesu Kristo huwa anabeba roho, anaenda inaiweka pale ili ikue iko na ulinzi wa Yesu Kristo. So shetani anapoamua kukuwinda hapa duniani huwa hawezi kukupata. Katika kompyuta zake huwa anaangalia na kuwa anaona huu mwili. Na kawaida ya shetani kwamba awindi mwili, huwa anaangalia roho ambao ndio mwanadamu mwenyewe. Roho ndio itiao uzima, mwili haufai kitu. Chochote ambacho shetani anawinda, anaweza akawinda tu roho. Kwa maana akiwinda mwili, mwili haufai kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue kwamba haya ni masuala ya kiroho ambayo sio kila mtu anaweza kunielewa. Katika ulimwengu wa kiroho there is no distance. Ndio sababu unaona kwamba Yesu anapomfufua mtu anambeba anampeleka katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo ujifunze kwamba kwa yule ambaye hajaokoka ni jambo la maana sana kuokoka. Kwa maana utakuwa na protection 100% ya Yesu Kristo. Kwa maana baada ya kuwa amekuokoa atakuketisha pamoja naye. Barikiwa sana.